Ya vigezo vinavyomfanya mtu afaulu, katika vigezo ambavyo vinamfanya mtu afaulu, wanachuoni hata Ibn Qudama katika kitabu chake Minhajul Qasidin, kinaitwa Minhajul Qasidin, njia ya watu ambao wanakusudia kwenda peponi, yamekiita kitabu chake hivyo. Lakini sio hivyo, hata Imamu al-Ghazali katika Ihya'u Ulumiddin ametaja katika vitu ambavyo vinamsaidia mtu kwenda peponi ni muhasabatu nafsi. Muhasabatu nafsi, kuwa unajiangalia mwenyewe, unajihesabu mwenyewe kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapozungumzia watu ambao ni muttaqin, nimo muhasabatu nafsi. Na hii ndiyo imewafanya maswahaba radhiallahu anhu na wale matabi tabi tabina kufaulu mapema, yani kujihesabu, kikisemwa hiki nipo, kikisemwa hivi kipo. Sasa zinapotajwa sifa hizi katika Qur'ani au kitabu kingine, maana yake ni mtu awe anajihesabu kwamba hizi sifa hizi mimi ninazo hizi. Tunasubiri adhana ni sawa, lakini wacha Mungu wenzetu walikuwa hawasubiri adhana, wao walikuwa wanachunga wakati wao wenyewe, kama tunaposema huyo Said bin Musayyib radhiallahu rahmatullahi alayhi wa radhiallahu anhu, miaka 40, miaka 40 adhana inaadhiniwa, yumo msikitini tayari, miaka 40, kila adhana subuhu yumo, dhuhur adhana inamkuta msikitini. Na akaulizwa kwa nini waja kabla ya adhana, akasema adhana inawaita walioghafilika na wakati. Sasa mimi sijaghafilika. Jamaa, hilo ni somo jingine kabisa. Faida za kuswali jamaa, somo jingine. Acha kwamba utapata daraja 23, 27. Kuna faida kughafiriwa madhambi kupitia istighfari ya ndugu yako. Pale tunasema rabbi ighfirli warhamni. Kuna watu wao wanaposema rabbi ighfirli huwa hawafutiwi, kwa sababu ili ufutiwe madhambi kuna masharti. Wa inni la ghafaru liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Hata wanasema astaghfirullah, Sheikh, ili ufutiwe madhambi kuna masharti unatakiwa uwe nayo. Mungu hasamehe tu hivi hivi. Ile inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, inategemea Sheikh. Wa inni la ghafaru, Mungu alisema mimi ninasamehe sana liman, lakini namsamehe mtu gani? Taba. Istighfari ziko aina mbili. Kuna istighfari inaitwa istighfaru mutlaqi, istighfari mufradi na istighfari majmu'i. Istighfari ziko mbili. Kuna istighfaru mufradi, kuna istighfari chukuchuku, na kuna istighfaru majmu'i, istighfari iliyoshiba. Kuna istighfari inahitaji istighfari ili usamehewe. Sasa unaweza ukaja kuswali, huyu anaposema rabbi ighfirli warhamni wajburni wewe ukafiriwa kupitia huyu.
Istighfaru mufradi.
Istighfari yani mpwekee, yani iko kipekee, chukuchuku, haina viungo. Ni nyama tu na maji na chumvi, haina vimbwenga mbwenga. Inaitwa istighfarul mufradi.
Wal
Alafu na istighfarul majmu'i. Hapo unaweza astaghfirullah, astaghfirullah. Mungu anaweza kuwa anakucheki sasa, huyu jamaa anacheza shere huyu. Anasema man sakata lil haqi fa huwa shaytanul abkami, mtu ambaye akinyamaza haki inapotoshwa ajue yeye ni shetani bubu.
Allah.
Unakuwa ni shetani lakini bubu. Kusema adhana inavurugwa bana. Man sakata anil haqi fa huwa shaytanul abkami. Sina nini? Kuntum khaira ummati ukhrijati linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna. Hakuna kunyamazia.